بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يبعثون. أما بعد، أحبة الكرام، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. يقول الحق سبحانه: إن للمتقين مفازا. ويقول كذلك في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. صلى الله تعالى أن يجعلنا جميعا من المتقين ومن الفائزين في الدنيا والآخرة. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. ويقول كذلك: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mbora wa viumbe Mtume alayhi salatu wassalam, na usieni pamoja na kuihusia nafsi yangu mwanzo kabisa juu ya suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani amefanikiwa bila shaka ambaye kwamba ataizatiti nafsi yake juu ya suala la kumcha Mola wake muumba. Amefanikiwa ambaye kwamba ataichunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amefanikiwa ambaye kwamba atayakimbilia yanayomridhisha Mola wake na kutaka tauba na istighfar kwa yale ambayo kwamba ameteleza juu yake, kwani yuwafahamu Mola wake ni mwenye kuona, yuwafahamu Mola wake atamhisabu, na yuwafahamu yeye atarudi kwa Mola wake, na yuwafahamu kuna janna na moto, na yuwajua vizuri nafsi yake haiwezi kustahamili adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala wala ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa ni mwenye kumkimbilia na kujiliza kwake na kuomba msamaha na kumnyenyekea, mwingi wa nguvu lakini mwingi wa rehma vile vile. Ikhwata alkiram, insha Allah taala tazungumzia katika jumaa yetu leo birrul walidaini na hatari za uquqi alwalidain, kuwafanyia wema wazee wawili na hatari za kutoka katika taa ya wazee wawili. Na pamoja na kuwa hili ni swala ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amelisisitiza juu ya wazazi wawili, walakini huenda tukazungumzia zaidi kuhusu mama, ikhwata alkiram, kwa sababu leo katika mujtama ambao kwamba twaishi ndani yake, haya maisha ambayo kwamba twaishi ndani yake, ikhwata alkiram, hakujajaliwa kukuzwa kwa mujtama au society ambayo kwamba imekokotezwa juu ya jambo kama hili na likaonyeshwa umuhimu wake. Wallahi ya kiram, mtu yuweza akasoma leo masomo, basi weka kando masomo ambayo kwamba msingi wake ni Qur'an. Na hapa ndiyo tutakuja tutaona huu Uislamu wetu kiasi gani ni nidhamu ambayo kwamba yahitajika kuokoa ulimwengu leo, ambao kwamba uko katika kiza na umechanganyikiwa na umevurugika katika akhlaqi ambayo kwamba ni mbovu. Weka kando masomo ambayo kwamba msingi wake ni Qur'an. Leo kuanzia mtoto asome kuna play group kuanzia saa hii mpaka aje asome doctorate huyo mtu, mpaka aje asome masters, mpaka aje asome doctorate. Kuna unit yoyote ama kuna somo lolote ambalo kwamba lahusiana na kuwakirimu wazazi wa mtu, mtu kuwakirimu wazazi wake, au kuna session yoyote ambayo kwamba katika mtaala wa elimu waonyesha kiasi gani wazazi ni muhimu kwako wewe? La, ikhwata alkiram, kama iko labda tuelimishane baada hapo. Sijawahi kuona, sijawahi kusikia, ila kwa mtaala wa elimu ambao kwamba msingi wake ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ndio ambao kwamba utamuelekeza mtu katika kila aina ya haki ambazo kwamba ni zake yeye na haki za watu wengine ambazo kwamba ziko juu yake yuwafaa kuzitoa. Ikhwata alkiram, twafunzwa zaidi leo kuheshimu maslahi kuliko hata kuwaheshimu wazazi, kwa sababu leo utasoma na kuna units utasoma hasa college juu ya muamala wa kikazi. Wewe kama mwajiri utaamiliana vipi na wafanyikazi wako? Wewe kama manager utaamiliana vipi na subordinate staff? Na huyu wa chini ataamiliana vipi na wa juu? Ziko kwa sababu hii yahusiana na maslahi yako, yahusiana na mshahara wako, yahusiana na survival yako, yahusiana na lukmatu aish. Walakin hakuna hata unit moja ambayo kwamba yasomesha watu utaamiliana vipi na wazazi wako. Ikhwata alkiram, mapenzi leo au mahaba yanakuwa ni yenye kujengwa zaidi kwa marafiki na labda wanandoa kuliko vile ambavyo kwamba mahaba hujengwa kwa watu kwa wazazi wao. Utaona wallahi, ikhwata alkiram, mtu hajawahi kumsimamishia ulimi rafiki yake ambaye kwamba marafiki tu, na waweza wakakosana, akamsimamishia ulimi akamjia juu. Utaona wallahi hajawahi kumsimamishia ulimi rafiki yake, wala hajawahi kumsimamishia ulimi mke wake. Mashallah, kwa mke wake ni mwema, ni mzuri, akizungumza toka na maneno ya lulu katika ulimi wake, akizungumza na mkewe maneno ya dhahabu mazuri yenye kupendeza, misk. Lakini kwa mzazi wake yuweza akamtupia neno lolote. Hawezi kumwambia mkewe mimi ni mtu mzima, lakini yuweza akamwambia mzee wake, baba, mimi nishakuwa mtu mzima sahii, au mama, mimi nishakuwa mtu mzima.
Na maneno hayo hayatoki kwa watu wengine, na ni mepesi kwa wazazi wake. Ndimi zikatumika, ikhwata alkiram, leo kwa makali kabisa kwa wale ambao kwamba walitufunza sisi kutamka maneno. Lala wasema dhadha, mzazi wako akwambia mwanangu lala, yuacheka, yuafurahi, wazungumza maneno ndivyo sivyo. Unapoanza kuzungumza mama, baba, yuafurahi, kila neno ambalo kwamba wewe wajifunza katika maisha yake, katika maisha yako, kwake yeye ni ushindi, afurahikia kila neno ambalo kwamba wewe umejifunza. Kisha baadaye unapoyachanganya haya maneno, ndio unapata ulimi wa kumwelekezea mzazi wako kwa ukali. Na ikhwata alkiram, baina yetu na wazee wetu au baina yetu na wazazi wetu kuna marhala ambayo kwamba ni muhimu mno, na marhala kama hii ni marhala ambayo kwamba haiwezi kuhisika na kuhifadhika katika kumbukumbu. Hauwezi wewe kama wewe ukaihisi marhala kama ile, utakuja utaelezewa tu. Na Allah subhanahu wa ta'ala wakati watuamrisha na kutusisitiza juu ya wazee wetu, alikuwa ni mwenye kuturudisha katika hizi marahil ambazo kwamba ni priceless. Hakuna mtu yuwa kufanyia katika sehemu kama hizi isipokuwa mzazi wako peke yake. Hakuna mtu mwingine yuwa kufanyia. Mtu mwingine yuwaweza akaja akakupata baadaye akakulea. Mtu mwingine aweza akakupata baadaye akawa ni mwenye kukusomesha na akawa ni mwenye kutoa nafaka juu yako, lakini hakuna mtu mwingine ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kubeba ujauzito, yani wewe uwe ndani ya mwili wako, ndani ya mwili wake umletee dhiki katika maisha yake. Na hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni kuturejelea na kuturejelea. Hamalathu kurhan wa wada'athu kurha, alikuwa ni mwenye kumbeba kwa uzito na akawa ni mwenye kumzaa kwa uzito. Si mambo ambayo kwamba ni rahisi. Na ikhwata kiram, kile ambacho kwamba kinafuata baada ya hapa, mtu hukua kidogo, na ile fatra ambayo kwamba yuwakuwa mpaka aje ajifahamu, pia hawezi akapata kumbukumbu hapa katikati. Na hii ndiyo marhala ambayo kwamba inakuwa ni yenye kuwaumiza zaidi wazee wetu, pale ambapo kwamba mtu yuwafanya lile ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa udogo amelikataza, wala taqul lahuma uf, siseme uf, hata uf. Kwa sababu gani, ikhwata alkiram? Kile ambacho kwamba chaumiza ni kuwa huyu mzazi huwa haamini ya kuwa huyu ndio yule ambaye kwamba alikuwa nikimpenda kiasi kile, na huyu mtoto pia yuanipenda kiasi hicho. Manake katika fatra kama ile ambayo kwamba mtoto ni mchanga, mtoto ni mdogo, hata akiwa ni mwenye kupelekwa kwa mtu mwingine ambaye kwamba huyu mtu labda kwake kuna maslahi zaidi, huenda ikawa ana sehemu ambayo kwamba ni wasi zaidi, hatokubali mtoto. Mtoto atataka kukaa na mamake na babake katika kile kibanda ambacho kwamba waishi, sababu watoto huwa wa kweli. Kiwa mkubwa ndio waweza ukaangalia huku na huku ukachagua mimi nenda huku. Mtoto wewe ni mkweli na hisia zake, akija hataki bebwa na mtu mwingine pia hataki yualia. Aje mtu hata kama ni ustadhi, shekhe, hata kama ni mtu aina gani, yeye hutaka mzazi wake tu, pale ndo huwa yuona yuko salama. Sasa kwa marhala kama ile ambayo kwamba mtoto yuampenda mzazi wake na mzazi yuampenda vile vile, basi baadaye huwa yahisika kama ni usaliti pale mtoto anapokuja na akapata ulimi wa kumwambia mzazi wake uf, akh, Baba bana, mama. Ikhwata alkiram, fatra kama hii ambayo kwamba ndani yake kama vile ambavyo kwamba ameitaja Allah subhanahu wa ta'ala, ubebaji wa ujauzito ambao kwamba ndani yake mama yuapitia sehemu ambazo kwamba atoka ovyo ovyo, mwili wake hauko sawa, yuachafukwa na roho kila taimu, lakini yuapitia yote haya wahia radhiya, hali ya kuwa ameridhika, na hakuna baina yetu isipokuwa amepitia njia kama hiyo. Alafu kisha baadaye kuna alwadha, mambo ya kuzaa, leba. Ikhwata alkiram, kwa wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu hawaruhusu ndoa, jaribu kuwa karibu na mkeo wakati wa leba. Ni baina ya maut na survival. Ikhwata alkiram, mwanamke kuzaa ni baina ya maut na survival. Waweza ukaona ya kuwa huyu yuenda, huyu mke wangu huyu yuenda, hasurvive. Na ikishindikana wanamwambia itabidi tukufanye nini, kama vile ambavyo kwamba leo ni maarufu, itabidi tukupasue tumtoe mtoto. Na maskini mama yuaridhika haraka haraka, kwa sababu hataki kumkosa mtoto wake. Hata huwa si kuhusu yeye, ni kuhusu mtoto wake. Hata kama ni kukatwa akatwe, baadaye ashonwe, maisha yake yamegeuka baada ya pale, mpaka kufa kwake maisha yake yamegeuka, akishakatwa akishapasuliwa, lakini yuaridhika. Na baadaye kuwabeba kwa mahaba na ulezi. Ikhwata alkiram, angalia kisa ambacho kwamba kilimshangaza Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha. Hawa ni wanawake ambao kwamba walitangulia katika khairat, wanawake ambao kwamba wema wao ni wa hali ya juu, mpaka wao ni mama za waumini. Wema wao ni wa hali ya juu. Angalia ukamshangaza Ummul Mu'minin. Asema Aisha radhiyallahu anha, jaatni miskina, alinijia mimi mama maskini, tahmilu ibnataini laha, ambeba watoto wawili, ana watoto wake wawili, mabanati zake wawili auwabeba. Asema faat'amatha Aisha radhiyallahu anha, Aisha radhiyallahu anha akawa ni mwenye kuwapatia chakula thalatha marat, tembe tatu. Waatat al-um kulla wahidatun minhuma tamra, na yule mama akawapatia wale watoto wake kila mmoja katika mabanati zake tembe moja moja. Warafa'at at-tamrati athalitha ila fiha litakulaha, ile ya tatu iliyobakia siawapatia binti yake na huyu mwingine, ile ya tatu yoienua yuatakakula. Fastata'amatha ibnataha, wale watoto wa chakula zile zao moja moja, bado wakamuomba mama yao hii moja ambayo kwamba yeye pia ana njaa yuataka kula. Watoto bado wakamuomba hii tende. Fashaqqat at-tamrati allati kanat turidu an takulaha bainahuma, akawa kuitoa ile tende hakuila, akaikata mara mbili akawapatia watoto wake. Mama peke yake ndio yafanya hivi. Wazazi wako peke yake ndo wataamua kulala na njaa wewe ule. Ya sada, wazazi wako peke yake ndo watakutoa nyumbani na pocket money, na huku nyumbani wanasota. Kwenda zako shule umpewa pocket money zinkopwa zenyewe, lakini hataki mtoto wake apate dhiki. Yuko radhi yeye apate hiyo dhiki, lakini si mtoto wake. Hii ni kujitolea kwa mzazi, na yawezekana kwa mzazi peke yake. Kila mmoja alobakia atakutosheleza wakati yeye ametosheka, illa man rahimahullah, isipokuwa kwa yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemrehemu.
ambao kwamba yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanawachagua watu wengine juu ya nafsi zao hata kama wao wanahitaji. Wachache sana, lakini hili ni jambo la kawaida mzazi kwa mtoto wake. Asema Aisha, faajabani sha'niha, likanishangaza mimi lile jambo lake. Ampeana tende, kisha mwisho yeye mwenyewe ankuja akapewa sadaka chakula, amwaganyie watoto wake, watoto wake bado wametaka, yeye hakula. Asema wadhukirtu alladhi sana'at al-um li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akawa ni mwenye kumtajia histori Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa amekuja mwanamke kadha wa kadha, mwisho akafanya namna hii. Kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha qad awjaba laha aljanna, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mwenye kumpatia yeye pepo kwa kitendo chake kama kile, au inna Allaha qad awjaba laha aljanna au itaqaha minan nar, au amemwachilia huru na moto. Na mara ngapi wazazi wetu wametufanyia mambo kama haya, ikhwatu kiram? Wallahi, time nyingine wewe waweza ukakuwa na Mwenyezi Mungu akakuruzuku katika toa kiasi anavyowaruzuku waja wake, mpaka labda ukaona wema wako wewe utakufanya labda hata utatangulia peponi kuliko hata wazee wako, kwa sababu waona wazee wako labda hawajakaa vizuri. Ikhwata alkiram, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatushangaza kwa ile daraja ambayo kwamba wazazi wetu watakuwa nayo yaumul qiyama, kwa ile malezi yetu peke yake. Kheri yoyote ambayo kwamba uko nayo wewe katika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, si ni mzazi wako kwenda akakupeleka wewe, kama alikuleta hapa Sakina, alikupeleka Huda, Khairat, Firdaus, ili ufanye nini? Ili usome Qur'an, ili usome Uislamu wako. Hilo peke yake la tosha. Sisi tuwe wenye kuwakirimu wazee wetu kwa kila pumzi ya maisha yetu. Ikhwata alkiram, ikhwata alkiram, leo hii yatokea mambo ambayo kwamba ni mazito, mambo ambayo kwamba yakija yakizungumziwa, ukiambiwa ni kisa, basi hutarajii utakuwa ni mwenye kushuhudia wewe jambo kama hilo. Walakini ikhwata alkiram, yuko mama ambaye kwamba nyuma nyuma amegonjeka, hali yake ni mbaya, katika kutafutwa watoto wake, mmoja akasema mama alitaka kumroga bibi yangu, kwa hiyo sisi bana hatuna ishu na mama. Subhanallah, mpaka mama yuangaliwa na majirani, mpaka mama yuangaliwa na watu, wakati familia yake iko. Wallah, katika mambo ambayo kwamba yapatilizwa, katika mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huyapatiliza katika huu ulimwengu, kwa sababu mbele yake ndio hisabu. Lakini katika mambo ambayo kwamba yapatilizwa hayaekwi, basi mojawapo ni kumvukia Allah subhanahu wa ta'ala mipaka, na lingine ni uquqil walidain. Yani wewe ukifanya lazima tu wewe itakupata, hautoboi. Kuhusu suala la wazazi, yaki, hautoboi. Kama mzazi wako umemkosea na ukawa ni mwenye kumkanyagia heshima yake wala hukumkirimu, wallahi hakuna mtu yuatoboa katika hili, hakuna mtu yuapata saada, hakuna mtu yuafanikiwa katika hali kama hii. Hakuna mujtama ambao kwamba utainuka na mujtama huu haujajengwa juu ya kuwakirimu wazee wao, hata kama ule mujtama ni tajiri kiasi gani.
Angalieni mujtamaa za Kiuropa leo na Amerika, labda maisha yao vile ambavyo kwamba wao wanaishi, pamoja na kiasi ambacho kwamba wanamiliki katika wanavyomiliki. Alafu njoo katika mujtamaat ambazo kwamba za Kiislamu, hata kama itakuwa hawana mali kiasi gani, hawawezi wakafanana. Ikhwata alkiram, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo ambalo kwamba ameitikia dua ya Jibril ndani yake ni raghma anfu mri'in man adraka abawayhi wa lam yadkhul aljanna. Ameruka patupu, ametokomea, ameruka patupu, ambaye kwamba atawapata wazee wake mmoja au wawili, kisha asiingie peponi. Ndio mmoja katika waja wema, baada ya mamake kufariki, alionekana katika janaza yualia kweli kweli, yualia kweli kweli, mpaka jamaa muuliza, nini kullu hadha albuka, kilio chote hichi ya akhi cha nini? Asema kaifa la abki, kaifa la abki, nitakosa vipi kulia? Waqad ughliqa alyawma alayya babun min abwabil janna, na leo hii moja katika milango yangu ya peponi imefungwa katika uso wangu. Kama ulifanikiwa kuingia ushaingia, kama haujafanikiwa basi huo mlango ushafungwa, mzazi akishafariki. Na haya ndio katika ambayo kwamba sisi leo tunayachezea juu yake, sababu leo watu wamekuzwa ya kuwa mwanzo mke wako hawezi akapatana na mamako, mke wako hawezi akapatana na mamako, na mkeo hawezi akakaa na kumkirimu mamako, hawezi akamshughulikia mamako. Ya akhi, usia wewe utakuoa, na jambo la kwanza binti katika mambo ya kwanza akwambia mwanzo mimi lakini sawa hakuna neno, lakini sitakukaa na mamako. Usioe, usioe, usimuoe mwanamke alokuambia maneno kama hayo. Mwanamke ambaye kwamba ankuonyesha shida yake ya kwanza kwake yeye ni mamako, simlete katika nyumba yako, la sivyo atakutia katika maangamivu fi dunya wal akhirah, fi dunya wal akhirah. Mke waweza ukamtaliki, mama huwezi ukamtaliki. Kwa hiyo leo hata katika maisha yetu hatusemi ya kuwa tuwatendee wa uovu wake zetu au tuwe ni wenye kuwanyima hukuku zao, lakini isijalie wema wako kwa mke wako ikawa ni mpaka umkanyage mamako, kwa sababu leo katika mujtama yaonyeshwa, yani yalazimishwa ya kuwa suala la ndoa na mama haliwezekani, ambayo kwamba ni makosa makubwa ikhwatal kiram, ni mambo ambayo kwamba hayapaswi kugongana, na leo yanalazimishwa kuwa lazima itakuwa mke hawezi akaishi vizuri na mzazi wa mumewe. Ikhwatal kiram, huenda tukajizatiti katika wema mwingi katika maisha yetu na mambo kama haya ambayo kwamba sisi tuwayachukulia kwa wepesi yakatufanya tukafeli sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa na'udhu billahi min dhalik. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum li jami'il muslimin astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kullu jami' astaghfirullah. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، أشهد أن لا إله إلا الله إدغاما لمن لا نبي وكفر، أشهد أن محمدا سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله وسماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة المثبتة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ورضي الله تعالى عن كل أصحاب رسول الله أجمعين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في قطاع غزة وعجل لنا بعودة الخلافة يا رب العالمين. أقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.